Kijiji cha Tupa Tupa. Mchungaji
Ayusa Sekalinga.
Kuna kijiji cha Tupa Tupa. Kwa hiyo takataka zilizopo zinakuwa udongo. Katika kijiji hiki, watoto na watu wazima wanatupa takataka njiani na porini. Wanatupa mabaki ya mahindi waliokula. Pu. Wanatupa maganda ya ndizi. Pu pu. Wanatupa maganda ya miwa. Pu pu pu. Takataka watu walizotupa zilikuwa vyakula vizuri vya wadudu na wanyama. Halafu vilikuwa vinyesi vya wadudu na wanyama. Halafu vilikuwa vidogo vidogo mpaka vinageuka kuwa udongo. Kijiji cha Tupa Tupa kilipata mazingira mazuri. Siku moja, mtu mmoja alianzisha duka katika kijiji cha Tupa Tupa. Aina ya vitu vilivyotupwa vilibadilika tangu duka hilo lilipoanza kijijini. Lakini watu wanaendelea kuwa na tabia ya kutupa takataka zozote. Wadudu na wanyama hawali takataka ngumu kama za plastiki, kwa hiyo walitoweka. Kidogo kidogo kijiji kilibadilika kuwa kichafu, lakini watu hawakutambua mazingira machafu. Sasa huyu anaitwa Sami. Sami anaishi kijiji cha Tupa Tupa. Leo analima bustani yake. Alipopiga jembe alichimbua kitu. Nini? Ah, nguo. Nakumbuka nilivaa nguo hii zamani sana. Hakujali, akaitupa na akaendelea kulima shamba lake. Alipoendelea kulima, aligonga kitu kwa jembe. Nini tena? Ah, chupa. Jamani, ninaona kiu. Hakujali, akakitupa na akaendelea kulima. Alipoendelea kulima, aligonga kitu kwa jembe. Nini tena? Ah, kifuniko cha chupa. Jamani, ningependa ingekuwa hela. Hakujali, akakitupa na akaendelea kulima. Aliendelea kulima na alipopiga jembe, alisikia sauti ya kitu. Aliona vigae vya chupa za bia. Hatari sana, nitaumia. Alivitupa. Takataka nyingi zilichelewesha kazi yake. Nina wazo. Nitakusanya takataka sehemu moja, itasaidia kulima shambani. Alimaliza kupanda mbegu ya mahindi. Kipindi cha mvua kilipoisha, akamaliza kuvuna mahindi, ila takataka zilibaki. Takataka zilizopo hazitakuwa udongo. Alitazama huku na huko. Aliona takataka zimezagaa kila mahali. Ikiwa mambo kama haya yakiendelea, kijiji chetu kitajaa takataka. Ninahitaji kufanya mambo yanayoweza kusafisha mazingira yetu.
Sami alitengeneza mfuko wa shule kwa nguo ile aliyoiokota shambani kwake. Ya pili, Sami alitengeneza vitu vya kuwekea vikombe na glasi kutoka vifuniko vya chupa. Nzuri kabisa! Jirani aliyekuja nyumbani kwa Sami alimwambia. Baadaye, Sami alitengeneza bustani kwa chupa. Jirani wa jirani alikuja na akamwambia, tutengeneze nyumba kubwa kwa ajili ya kulima mboga ndani yake katika majira ya baridi. Walienda kukusanya chupa zilizopo kijijini na walitengeneza kibanda kikubwa cha kukuzia mimea. Habari ya kibanda cha kukuzia mimea zilienea kijijini kizima. Watu walianza kutengeneza vitu vizuri vinavyoweza kutumika tena kutoka takataka kuliko kuzitupa mahali. Kijiji cha Tupa Tupa kilibadilika kikarudia mazingira yake mazuri. Kwa muda gani takataka zitageuka kwa udongo? Mabaki ya chakula.
Kwa muda wa wiki 2.
Magazeti.
Kwa muda wa wiki 6.
Mabaki ya sigara.
Kwa muda wa mwaka 1 mpaka miaka 5.
Mifuko na vyombo vya plastiki.
Kwa muda wa miaka 10 mpaka 30.
Nguo.
Kwa muda wa miaka 30 mpaka 40.
Vifuniko vya chupa.
Kwa muda wa miaka 150.
Chupa za plastiki.
Kwa muda wa miaka 450.
Chupa za kioo.
Kwa muda wa miaka milioni 1.